Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukutanisha katika moja ya nyumba zake baada ya salati al-maghrib kuweza kudurusishana mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Ndugu zangu, kama tulivyozungumza katika darsa iliyopita, tumebakia na hadithi moja katika mlango huu wa al-ikhlas wa ihdharu niyya, mlango wa kumtakasia nia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhudhurisha nia. Taban, bila shaka kwa wale ambao tumekuwa nao kuanzia mwanzo, kuna vitu vingi tumevipata kwa pamoja ambavyo vinahusiana na swala hili muhimu sana kwetu sisi kama Waislamu, nalo ni swala la ikhlas na nia. Na kama tulivyoona katika darsa zilizopita, Waislamu wengi tumekuwa hatutoi umuhimu mkubwa katika swala la nia, na hii inatupelekea mpaka tunapoteza fadhila nyingi za ibada nyingi ambazo kusema kweli tungekuta tumezitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sababu unazifanya kimazoea na kutoelewa moyo wa ile ibada, zinageuka zile ibada zinakuwa ni kama ada tu za kawaida ambazo hazipo katika madaftari yetu ya mema yetu siku ya Kiyama. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kujizoesha, kwa sababu nia si swala la linakuja tu, ni swala ambalo unatakiwa ulizoeshe kila kitu, kila mara. Kila unapotaka kufanya jambo la kheri unajizoesha, kwa maana ya kukaa kidogo ukahudhurisha nia kwamba kwa nini ninafanya, kwa nini ninafanya jambo hili. Umweke Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele. Jambo lolote lile, uwe seremala, sijui uwe fundi mekanika, uwe nini, unaweza kusema vitu vingine havina uhusiano na ibada, lakini inageuka kuwa ibada pale utakapoweka nia kwamba nafanya hii kazi niweze kupata riziki yangu ya halali, mimi na familia yangu, nijiepushe na wizi na dhulma na kutokuwa mwaminifu. Kwa hiyo nia inaingia katika a'mal zote, kama walivyosema wanachuoni, dhahiratan wa batina, zinazoonekana na ambazo hazionekani. Kwa hiyo hii darsa ndugu zangu ni muhimu sana katika darsa zote ambazo tutazisoma katika kitabu cha Al-Imamu Nawawi. Hii ya mwanzo ni muhimu kuliko zote zingine. Sisemi kwamba zile zingine sio muhimu, la hasha, ni muhimu, lakini bila kuielewa hii, darsa zingine utakazozielewa zitakuwa zinakosa fadhila, kwa sababu moyo wa ibada zako zote na amali zote zipo katika swala hili la nia. Leo tunamalizia hadithi ya mwisho ambayo ni ndefu kidogo. Hadithi hii imepokewa na Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Bila shaka huyu ni mtoto wa Saidina Umar. Tunaelewa Saidina Umar alikuwa na watoto, mmoja katika watoto wake anafahamika kwa Abdullah ibn Umar. Ni mmoja katika vijana wa kimasahaba ambao alikuwa na elimu kubwa na ambaye alikuwa akilazimiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Abdullah ibn Umar alikuwa ni katika vijana ambao wana msimamo mkali sana katika masuala ya kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama tunafahamu watu wanatofautiana katika masuala ya misimamo. Sawa eh? Kuna mwingine msimamo wake ni wakati kwa kati, kuna mwingine msimamo wake ni ngangari. Umeelewa eh? Na yote inatokana na mapenzi ya mtu mwenyewe, kwa sababu dini ya Kiislamu ni nyepesi. Sasa wewe ambao unataka kuwa na msimamo wa aina hiyo, usitaki kuwalazimisha watu wengine wote wawe na msimamo kama wa kwako. Umeelewana eh? Watu wanatofautiana katika hivi vitu. Muda wa kudumu, yani mtu hatoki nje ya mipaka ya sheria. Sasa Abdullah ibn Umar, mmoja katika kuonyesha kwamba alikuwa na misimamo mikali sana katika kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mpaka alikuwa anaigiza Jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotembea. Sawa eh? Yaani anaona kwamba sasa yani angalia Mtume anapotembea na yeye anaigiza vile. Ni jambo zuri. Unajua sasa hivi vijana wengi wanaigiza wasanii wanapotembea, sio wanapofanya nini. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar katika watu ambao alikuwa akiwaigiza katika kila kitu, alikuwa anataka amuigize Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila kitu. Akikaa anamwangalia Mtume mpaka anavyocheka, alafu naye anajaribu kujitwist naye acheke kama anavyocheka nani? Sasa hiyo sio wajibu kwamba Mtume anavyocheka na wewe ucheke, ni sunna, kwa sababu yale ni maumbile, tumeelewana? Au Mtume anapotembea na wewe utembee, haingii katika sunna hiyo, lakini yeye aliona kwamba afuate hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni katika vijana wenye pupa ya dini na anataka kutekeleza yote ambayo anayapata kutoka kwa nani, anayaona kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu ndio aliyopokea hadithi yetu hii ya mwisho ambaye ni hadithi muttafaqun alayhi. Ukisema muttafaqun alayhi, bila shaka sasa hivi mnaelewa. Hadithi muttafaqun alayhi ni ya daraja ya kwanza kabisa kwa usahihi, yani baada ya Qur'ani ndio yenyewe, kwa sababu imepokelewa na Bukhari na Muslim. Na hiyo ni daraja ya juu kabisa katika daraja za hadithi. Kwa hiyo hadithi ya Abdurrahman ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Sawa eh? Kisikia mtu anasema sami'tu, maana alikuwepo kwenye kile kikao, alimsikia mwenyewe kwa masikio yake. Sami'tu. Na hii daraja ya hadithi inakuwa ni ina nguvu sana, kwa sababu ni mtu anaizungumzia kitu alichokisikia. Lakini sio ikija hadithi inazungumzia kutoka kwa baba yake kuja kwa baba yake kuja kwa baba yake kuja kwa baba yake, anasema alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, maana yake imetoka kwa babu wangapi imemfikia yeye. Lakini hii ameisikia moja kwa moja, yani direct kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba intalaqa thalathatu nafar mimman kana qablakum, walisafiri watu watatu katika watu waliokuwepo katika mataifa yaliyotangulia, kwa maana ni wa mataifa ya manabii waliotangulia, sio katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta awahumul mabitu ila gharin fadakhalu, katika safari yao ikafika sehemu wanahitaji sasa walale. Safari za zamani tunajua watu wanasafiri majangwani, wapumzike. Wanapumzika wapi? Wakatafuta pango ambalo linaweza likawastiri kutokana na upepo, baridi, vumbi na wanyama. Fadakhalu, wakaingia katika lile pango. Fanhadarat sakhratun min aljabal fasaddat alaihimul ghar, lakini wakati wamepumzika, ghafla, kama ilivyokuwa matetemeko ya ardhi sasa hivi, pamoja na kuwa kusemwa ni tetemeko la ardhi, lakini ni mtihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghafla wako ndani ya lile pango, likateremka jiwe kubwa zito, likaziba mlango wa pango kabisa, yani huoni nje na huwezi kutoka. Faqalu, wakasema, la yunjikum min hadhihi as-sakhra illa an tad'u Allah bi salih a'malikum, hakuna ambacho kinaweza kuwasaidia kutokana na hali hii ambayo tunayo sasa hivi, kwa sababu toba ni hali nzito, watu wako safarini majangwani na jiwe limeziba mlango wa pango lao, hata upige kelele haitoki nje, hata wanaopita pale wanaosafiri wanapita kwa miezi, chakula walichonao labda kinawatosha siku moja siku mbili, hewa nayo itapungua. Kwa hiyo taban mpaka wanazungumza maneno haya walifikiria vitu vingi sana, walijaribu njia nyingi sana, walijaribu kusukuma, walijaribu njia mbalimbali, walijaribu kuchimba chini, wamejaribu vitu vingi mpaka nguvu zilivyoishia. Sasa ndio mmoja wao akawaambia, la yunjikum min hadhihi sakhra, hamwezi kuokolewa kutokana na jiwe hili, illa an tad'u Allaha bisalihi a'malikum, mpaka kila mtu amuombe Mwenyezi Mungu. Sasa ni wakati wa kumlilia Mwenyezi Mungu, lakini sio kumlilia tu, umlilie kwa kutanguliza salih a'malik, yani amal njema ulioifanya. Kila mtu ajaribu kutafakari katika ibada alizozifanya katika maisha yake, anadhani ni ibada gani njema ambayo anahisi aliifanya kwa ikhlas na kwa nia njema na Mwenyezi Mungu ameipokea. Aitafakari, aitafute, halafu akishaipata aitumie sasa ile ibada aliyoifanya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie katika hali tuliyokuwa nayo.
Qala rajulun minhum, mmoja katika wao akasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, kana li abawani shaykhani kabirani, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili wazee. Wa kuntu la a'biqu qablahuma ahlan wala malan, na nilikuwa sitangulizi kabla yao wao chochote kile, yani katika chakula, katika jambo lolote lazima nawatanguliza wao, ndio nafuatia mimi na familia yangu. Kwa pamoja ndugu zangu, nilikuwa na wazazi wawili wazee, kwa maana kwamba ni wanamuhitaji yeye, lakini nilikuwa sitangulizi kitu chochote ninachokifanya kabla sijawatanguliza wazazi wangu wawili. Sili chakula mpaka wale watosheke, ndio nakula mimi na watoto wangu. Sinywi maziwa mpaka niwape wao wanywe watosheke, ndio mimi na watoto wangu tunakunywa. Fana bi talabu shajari yawman falam arih alayhima hatta nama. Kuna siku moja nikaenda kutafuta kuni au kitu chochote, yani nimechelewa katika kazi zangu. Falam arih alayhima hatta nama, sikuwaendea mpaka wakawa wamelala, mpitio na usingizi. Fahalabtu lahuma ghabwatuhuma, nikawakamulia yale maziwa ambayo huwa wanakunywa. Fawajadtuhuma naimaini, lakini nilivyokwenda na yale maziwa nikawakuta wote wawili wamelala. Fakarihtu an uqidhahuma, nikaona si vizuri, nikachukia kwa maana ya kuwaamsha. Lakini vile vile wa an a'biqa qablahuma, nikachukia vile vile kwamba nianze mimi kula na watoto wangu au kunywa mimi na watoto wangu kabla wazazi wangu, kama ilivyokuwa ada yangu na desturi ambayo nimejiwekea. Falabithtu, nikaendelea kukaa na yale maziwa. Walqadhu ala yadai, na yale maziwa na ile kikombe cha maziwa kile au bakuli ya maziwa ipo katika mikono yangu. Antadhir istiqadhahuma, na ngojea muda gani wataamka niwape wanywe, halafu na mimi niendelee na familia yangu. Hatta bariqa alfajr, lakini nilikaa katika hali kama hiyo mpaka alfajiri ilivyo, yani ina maana ni usiku kucha amekaa na wasubiri, hawezi kuamsha na wamelala mpaka ingeingia alfajiri. Wasibia sibia yatadaghuna inda qadami, watoto wangu wanani, subhanallah, mawqif ngumu sana ndugu zangu. Watoto wangu wananivuta kanzu, baba maziwa, njaa baba sawa eh? Lakini naona siwezi kuwapa. Mimi nimejiwekea kwamba wazazi wangu ndo wanywe kwanza. Leo nitawapaje, nitakunywaje mimi na watoto wangu kabla ya wao? Fikiria muda mrefu watoto wanakusumbua. Fastaiqadha, lakini mwisho wakaamka. Fashariba ghabuqahuma, wakanywa maziwa yao. Sasa hii ni amali ameifanya huyu mtu, anasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhik, ikiwa niliyafanya hayo niliyoyafanya kwa wazazi wangu kwa ajili ya kutafuta radhi zako, fafarij anna ma nahnu fih min hadhihi sakhra, naomba tupe faraja, tupe ufumbuzi, tatulie tatizo letu kutokana na jiwe hili ambalo limeziba mlango wa pango. Alipomaliza kuomba tu ile dua, famfarajat shay'an la yastati'una alkhuruja minhu, jiwe likajisogeza kidogo, kukawa kuna mwanga unaonekana kwa nje, lakini kila akijaribu kupita hata mkono hautoki, kwa maana ya kwamba hawezi kutoka. Ikabidi mmoja azungumze sasa. Qala al-akhar, mwingine akasema, Allahumma innahu kanat li ibnatu ammi, ee Mwenyezi Mungu, na mimi naelezea amali yangu ambayo nadhani kwamba nilifanya kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Nilikuwa na mtoto wa mjomba wangu, kanat ahabba an-nas ilayya, nilikuwa nampenda sana, yani mapenzi ya matamanio, yani huyu ni kijana wa kiume anampenda mtoto wa mjomba wake kimatamanio. Katika riwaya nyingine, kuntu uhibbuha ka ashaddu ma yuhibbu ar-rijalu an-nisa, nilikuwa nampenda kama vile wanaume wanavyowapenda wanawake. Yani amefafanua zaidi kwamba anampenda kimatamanio, sio anampenda kwa sababu ni mtoto wa mjomba wake sio na nini, la, anampenda kwa maana anamhitaji kimatamanio. Fa aradtuha ala nafsiha, nikawa namtaka nimpate ili niweze kukidhi matamanio yangu na yeye.
Famtanaat minni, akawa ananikatalia na anakaa mbali kabisa na mimi. Hatta alammat biha sana min as-sinin, mpaka ikaja ikafika wakati mmoja ulikuwa ni wakati wa ukame kali sana na njaa na shida, akapatwa na shida yule binti. Fajaatni fa'ataituha 20 wa 100 dinar, nikampa dinari 120 kwa sharti ala an tukhalli baini wa baina nafsaha, aniruhusu niweze kufanya naye uchafu, nakusaidia nakupa dinar 120, lakini kwa sharti usinirudishie hizo hela, sio deni tena, wewe fanya uchafu na mimi. Fafaalat, yule binti ikabidi akalazimika kwamba amkubalie. Inaonekana huyu bwana juhudi zilikuwa zinafanyika muda mrefu mfululizo, mbinu nyingi zinatumika mpaka ikafika sehemu binti akawa hana hila nyingine. Hata idha qadartu alaiha, mpaka sasa pale nimefikia sehemu sasa ni wakati wa kufanya zinaa, kila kitu kiko tayari, mazingira yote yameshatayarishwa. Katika riwaya nyingine inasema falamma qa'adtu baina rijlaiha, yani nilipokuwa sasa niko mbele ya miguu yake miwili, nadhani watu wazima mtaelewa. Qalat, yule binti akasema ittaqillah wala tafudda alkhatima illa bihaqi, ewe ndugu yangu mche Mwenyezi Mungu wala usivunje pete hii isipokuwa kwa haki yake. Sawa, ambayo ni nini? Ni ndoa. Fala tafudda alkhatima illa bihaqi. Fansaraftu anha, aliponiambia yale maneno tu ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, huyu bwana anasema fansaraftu anha, nikaondoka pale pale, yani nikaacha kila kitu. Wa hiya ahabbu nnas ilayya, hali ya kuwa ndio mwanamke au binti nilikuwa namtamani katika nafsi yangu. Wataraktu dhahaba alladhi a'taituha, na ile dhahabu zile 120 dinari nilizompa za dhahabu nikamwachia. Allahumma, dua sasa inafuata. In kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhik, kama nimefanya hayo kuacha kufanya zina kwa binti ninayempenda baada ya kuwa tayari kila kitu kinaruhusu sasa zina ifanyike, lakini nimeacha kufanya zina kwa kukuogopa na kutafuta radhi zako. Fafrij anna ma nahnu fihi, tusaidie katika hali ambayo tuliyokuwa nayo. Famfarajat as-sakhara, jiwe likasogea tena kidogo. Kwa hiyo kuna ufa mkubwa kidogo sasa, lakini bado hawawezi kutoka, yani wakijilazimisha hawawezi. Ikabidi mtu wa tatu azungumze na yeye. Qala thalith, mtu wa tatu akasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, staajartu ujara, mimi niliajiri watu wa kufanya kazi, wa ataituhum ajrahum ghaira rajulin wahid, na baada ya kufanya kazi zao nikawapa ujira wao isipokuwa mtu mmoja tu. Taraka li alladhi lahu wa dhahab, akaniachia ujira wake akaondoka zake. Kwa maana sikumuona wakati tunalipa wengine, yeye hakuwepo, namuita jina lake hayupo, lakini ujira wake nao mimi. Ule ujira ambao nilibaki nao, fathamartu ajrahu, nikaufanyia investment, nikaufanyia biashara, nikaingiza katika rasilimali, katika mali niliyokuwa nayo. Hatta kathurat minhu al-amwal, zile pesa zikazalisha pesa pesa pesa, na kwa kuna mali nyingi sana. Fajaani baada hin, akanijia baada ya muda mrefu kupita. Faqal ya Abdullah, kaniambia ewe mja wa Mwenyezi Mungu, addi li ajri, nipe mshahara wangu bwana. Nilisahau mimi, niliondoka siku moja, nilipata dharura nikaondoka bila kuchukua mshahara wangu. Nimekaa huko muda mrefu, nimepata fursa, naomba nipe ujira wangu. Faqultu, nikamwambia kullu ma tara min ajrik, hizi mifugo yote unayoiona hapa ndio ujira wako. Min al-ibili, ngamia, walbaqari, na ng'ombe, walghanami, na mbuzi, warraqiq, zamani kulikuwa kuna masuala ya watumwa. Faqala ya Abdullah, yule mtu akasema, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, la tastahzi bi, usinijoki, yani usinifanyie mzaha. Mimi sijakuja kwa ajili ya mzaha, mimi nimekuja kufuata haki yangu, ujira wangu nilofanya kazi kwako unilipe. Faqultu, nikamwambia la astahzi bik, Mimi kusema kweli sikufanyii mzaha, niko serious, vitu vyote hivi vya kwako. Fa akhadhahu kullah fastaqa, yani akaswaga mifugo yote akaondoka nayo. Falam yatruk minhu shay'an, hakumwachia kitu chochote, wala hata shukrani hakumwambia jazakumullahu khair. Kaswaga vitu vyote kaondoka zake. Sawa eh? Sasa mtu anasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, in kuntu fa'altu dhalika, nikiwa nimefanya yote hayo, nimemruhusu mtu achukue mali yote ambaye ningeweza kumlipa ujira wake tu, aondoke zake, na bwana achukua na kuongezea na hii nyingine ulisahau, nenda zako, angeshukuru. Lakini nimefanya kile ambacho ni haki, kutafuta radhi zako kwa uaminifu. Ikiwa nimefanya yote hayo ibtigha wajhik, kwa ajili ya kutafuta radhi zako, fafruju anna ma nahnu fi, basi tuondolee tatizo hili ambalo sisi tuko ndani yake. Famfarajat as-sakhra fakharaju yamshun, muttafaqun alayh. Jiwe likajifungua mpaka mwisho, wakatoka wote kuendelea na safari yao. Hadithi ipokewa na Bukhari na Muslim kwa maana ya usahihi wake. Ndugu zangu, tumeona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni ndefu na ambayo kwa ujumla wake inazungumzia moja miongoni mwa amali ambazo zinahusiana na darsa tunayoisoma, nayo ni al-ikhlas wa ihdaru niyya. Amali ya kwanza, labda niwaulize nyinyi sasa, hapa katika hadithi yote hii kuna amali ngapi ambazo zimezungumzwa ili tuwe hadhir pamoja kwenye darsa? Naam. Naam, Sheikh, kuna mtu kasema hapa. Amali ngapi? Tatu. Ya kwanza? Naam. Naam Sheikh. Ya kwanza ni sijasikia.
Kutendea wema wazazi.
Kutendea wema wazazi wawili. Ya pili? Kujiepusha na zina.
Ittaqillah,
Kumcha Mwenyezi Mungu. Naam. Ya tatu?
uaminifu.
Amana. Mashaallah. Kwa hiyo katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetajwa amali tatu tofauti. Kitu gani ambacho kinazifanya hizi? Hawa watu bila shaka wana amali nyingi, kweli au sio kweli? Wana amali nyingi wamezifanya, sio kwamba maisha yao yote ni mtu alikuwa anawafanyia wema tu wazazi wake wawili, la, kuna mambo mengine ameyafanya. Kwa hiyo kwa nini wamezitaja hizi amali tatu ambazo wamezifikiria? Unadhani kitu gani ambacho kinaziunganisha hizi haya amali tatu hizi? Ni kitu gani ambacho kinaziunganisha? Naam, ikhlas. Al-ikhlas. Kwamba wamejipima wakakuta kwamba wanazo amali nyingi wamezifanya, lakini zingine zote zinaingia shubha. Tuko pamoja? Sasa Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa nahudhuria kwenye darsa ya Riyaadh Swaalihiyn kila siku msikitini. Si amali njema hiyo? Lakini inawezekana nilikuwa nakwenda pale kwa sababu fulani anione, naonekana, umeelewana? Kwa hiyo wakaona ile ambayo imeingia ingia shaka na nini, wanaziacha zile. Kwa hiyo utakuta siri ya hizi amali ambazo zimetajwa katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zote kwanza wamejihakikishia kwamba ndani yake kuna ikhlas. Lakini la pili ni amali za siri. Tuko pamoja? Amali za siri, yani hizi wamezitamka baada ya kuwa wameombwa na ndugu yao, jamani, kila mtu hapa aseme amali aliyoifanya. Ndio mtu akaikumbuka amali na kuitaja, lakini ilikuwa ni siri yake yeye. Sasa amali ambazo zina ikhlas kwa asilimia kubwa, yani asilimia 100, ni ile amali njema unaifanya, unaweka nia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hakuna anayoifahamu zaidi yako wewe na Mwenyezi Mungu au na yule ambaye unamsaidia. Tuko pamoja ndugu zangu? Hii ya birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili. Huyu bwana ilikuwa ni desturi yake yeye, hakuwa anahadithia watu wengine. Amejiwekea kwamba lazima niwafanyie wema wazazi wangu wawili wazee ambao wananitegemea.
Katika wema ni kwamba niwatangulize wao katika mambo yote, na hii ndio inavyotakiwa mtoto mwema. Na katika kuwatendea wema wazazi wawili, sio utangulize mambo yako kabla ya kwao, bali mpaka masalafu wanasema hata katika kutembea usitembee mbele, we tembea nyuma yao. Hata mnakwenda sehemu usiende ukakaa wewe mpaka yeye akae. Sisi tumeelewana? Hizo zote ni katika birrul walidaini, katika kuwafanyia wema. Sasa huyu alikuwa akiwatanguliza wazazi katika kila kitu. Ni amal katika amal njema, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Hakika Mwenyezi Mungu ameshahukumu asiabudiwe isipokuwa yeye na kuwatendea wema wazazi wawili. Kwa hiyo wazazi wawili wanakuja katika daraja baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya ibada ya Mwenyezi Mungu wanakuja birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Ni daraja ya pili kutoka katika daraja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu, tunapata mafundisho makubwa katika kisa hichi cha mwanzo cha kuwafanyia wema wazazi wawili. Katika mujtamaa tulionao sasa hivi tumejisahau kwa kiwango kikubwa sana kuhusiana na swala la wazazi wawili. Wengi miongoni mwetu tunavunja haki za wazazi wawili tukifahamu kabisa. Wazazi wamekuwa wanateseka, wametulea kuanzia wadogo, wameinvest pesa zao, wameuza mashamba yao, wametusomesha mashule, wametoa raha zao. Lakini once kijana anapokuwa amepata ajira, amefanya biashara, ameshaoa na nyumba yake, anaona wazazi wawili kama mzigo. Kama mzigo, yani kama yani nashindwa kuenjoy maisha yangu, mara anaumwa, mara anataka operation, si mara anataka nini, sasa mimi nitasomesha watoto au nitawalea wao vipi bwana? Hawajajiwekea akiba, umri wao wote wamekaa hawajaweka akiba. Kuna wazazi wengine wanazungumza vitu kama hivyo. Hawajaweka akiba zao huko zikawatunza uzeeni bwana. Sasa hivi mimi na familia yangu nasumbuka. Inawezekana utamke hayo maneno, lakini matendo yako yanatamka zaidi kuliko ulimi wako. Sisi tumeelewana eh? Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akasema fala taqul lahuma uffin, wala usiwaambie ah. Uffin katika lugha ya Kiarabu ni kitu kidogo sana ambacho kinaonyesha kwamba sikuridhika na kile ambacho ananieleza. Fala taqul lahuma uffin, wala usiwaambie ah. Lakini leo katika jamii tulionayo sio tu kuambia uffin, leo watoto wanawatukana wazazi wao, wanawagombesha, wanawasimanga kwa maneno mazito mpaka mzazi analia. Subhanallah, makosa ni madhambi makubwa sana ndugu zangu Waislamu. Katika Uislamu, moja katika ibada kubwa na muhimu ni wazazi wawili. Sahaba mmoja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka kwenda jihad fi sabilillah. Ambia Rasulullah, nataka niungane katika jihad fi sabilillah. Akamwambia, je, una wazazi wako wawili wako hai? Akasema, yeye nao wazazi wangu wawili wako hai. Kabla rudi kapigane jihadi kwa wale wazazi wako wawili. Kwa maana nyingine, maulama wanasema kuwatendea wema wazazi wawili ina fadhila kubwa kuliko kutoka kwenda kupigana jihadi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wazazi wako wako wawili, kuwalea na kuwatunza, na ndio baraka inapatikana hapo. Lakini ndugu zangu, kuna mifano mingi katika jamii yetu ambayo inaonyesha jinsi gani sisi kama vijana tunavunja haki za wazazi wetu. Na kwa bahati mbaya sana, tuseme tu ukweli ndugu zangu, wengi tunakontroliwa na wake zetu. Yaani hakuna mtu ambaye ana katika moyo wake ana nafsi ya kuwafanyia vibaya wazazi wake. Lakini akimpata mke sio mwema, atamvuruga mpaka aone wazazi wake wawili kwamba ni mzigo. Kila siku anampa maneno tu, wamezidi, mahitaji yao yamezidi, sijui na hivi na hivi na hivi, mpaka mume anabadilika kwa wazazi wake wawili, anakuwa tena anawavunjia haki. Tunayo mifano mingi na visa vingi vinakuja, mashtaka mengi yanakuja kwetu ni kutokana na wake zetu majumbani. Wanaume wamekosa sauti, wanawasikiliza wake zao kiasi cha kwamba mtu anamuona mke wake hafai, mama yake au baba yake hafai. Na kuna kisa ambacho mara nyingi mimi huwa nakitoa, kimetokea kwenye kituo cha wazee hapa, wakati kiko Kitanzini hapa. Kisa yani live kabisa.
Mama mmoja mzee kaletwa pale, kaandikishwa. Kiandikishwa pale manake hana mtu wa kumtunza, ana umri mkubwa, hana ndugu, hana nini, anapata tabu. Kapokelewa, kajaziwa fomu, kakaa kituoni. Yule mama, wale wamama wazee huwa wana tabia ya kupiga story wenyewe kwa wenyewe. Jua saa za mchana pale ukishakula chakula wanakaa wanaongea. Hey, mwenzangu umetoka wapi? Mwenzangu umetoka wapi? Yule mama akawa anawaelezea wenzake, anasema jamani, mimi sio mtu wa kukaa hapa. Mimi na mtoto wangu. Sawa? Tena na kazi yake, dereva wa magari makubwa. Nilikuwa nakaa kwake raha, starehe bila tatizo lolote. Lakini mtoto wangu huyu akaja akaongeza mke. Akawa mke mwingine, mathna. Mke wake yule ambaye nilikuwa naishi naye kama binti yangu, ananiheshimu, ananipa haki zangu zote, naishi kama niko nyumbani, akabadilika vibaya sana. Kila mtoto wangu akisafiri, mimi ni maneno tu. Si anajifanya na hela nyingi, akuchukue sasa akupeleke huko kwa mke mdogo. Mimi nateseka hapa, nifue nguo zako, nikupikie chakula, sijui nifanye nini na nini. Mimi nilikuwa mfanyakazi, yule mwenzangu anakaa kwa raha tu, akija mwambie akupeleke. Sema nikawa naishi kwa masimango. Mpaka kweli alivyokuja mwanangu nikamwambia naomba kama kuna uwezekano nihamie kwa bi mdogo naye anisaidie kunilea. Mtoto akasema hakuna shida. Akanihamisha na mizigo yangu akanipeleka kwa mke wake mdogo. Yule kanipokea, ni siku ya kwanza tu, siku ya pili tu naanza kuuliza utarudi lini kule? Mbona siku zinazidi kuendelea? Mimi ndo nimeolewa juzi tu, nataka kuenjoy na mume wangu. Mama vipi tena? Si ulikuwa unaishi kule wakati mimi naolewa nimekukuta kwa mwenzangu. Vipi tena? Mama hajui aende wapi. Mtoto wake ni huyo huyo mmoja. Kijana akazungushwa akili, kila akirudi huku nyumba zote zinawaka moto. Anachokifanya ni nini? Kawatafuta tu wa mama fulani, kaambia jamani, nasikia kuna kituo Kitanzini, mpelekeni huyu mama, mwambieni kwamba hana mtu wa kumtunza. Kweli watu wakaja kumwandikisha pale. Anasema kisa anawaelezea wenzake. Sasa kile kisa kimesambaa mpaka ikafika kwa wale ambao wanawatunza pale. Ikafika mpaka kwa uongozi, kuanza kufuatilia. Subhanallah, ndugu zangu, nachotaka kuambia ni kwamba ni vitu vinatokea live yani. Yule mama hajachukua muda mrefu kutokana labda na masononeko, fikra na vitu vingine vilikuwa katika nafsi yake, hakuchukua muda mrefu sana. Akapatwa na maradhi ya ghafla. Katika mambo alikuwa akiyatamka ni mtoto wake huyo, anamtaja na jina. Mmoja katika walezi anamfahamu. Sababu watu wa Iringa takriban watu wanafahamiana. Fulani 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 ndio huyo tunamjua sisi. Huyo mama alfajiri amekata kauli alfajiri. Mtoto wake amekuja alfajiri hiyo hiyo. Hakuna mtu kampigia simu. Yaani kaja alfajiri kakaa na mlinzi nje. Eh bwana, unataka nini sasa? Kuna mama yangu yuko ndani huku. Sasa sio time za kutembelea saa hizi. Sasa mimi bwana safari nyingi nitakaa mpaka nimsalimie. Ilipofika tu baada ya swala na nini akaruhusiwa kuingia. Lakini mama kishakata kauli. Wanahadithia watu pale kituoni. Mama anamwangalia mtoto wake, hawezi kusema. Mtoto analia tu na kumuomba radhi. Haijachukua dakika nyingi ile mama akakata roho mbele ya mtoto wake. Hajaongea naye kitu chochote, wala hajapata hata ile kutamka kwamba labda nimekusamehe au nimefanya kitu chochote. Akata roho pale pale. Ndio taarifa tunaipata na nini, maziko na yeye akashiriki na anakiri yote yale ambayo tumeeleza kwamba ni kweli, naomba Mwenyezi Mungu anisamehe na nini na nifanye nini mashehe katika hili. Na utafanya nini shekhe? It's too late. It's too late. Utamfariji, utamwambia nini mtu kama huyu? Amewasikiliza wake zake, amemtelekeza mama yake. Sasa hivi ni visa live kabisa vinatokea. Kisa kimoja kimetokea Uarabuni. Shekhe mmoja amekizungumzia, ni cha uhalisia kabisa. Kijana kaoa hivyo hivyo, mke hayuko radhi, hata kuenjoy na mume wake. Ukitaka kusafiri, tutamwachaje mama bwana, Mama sasa hivi mtu mzima tunataka tukae naye, tutamwachaje? Tukisafiri naye na maana yule mke anakuwa kama mfanyakazi wa kumshikilia mama na hivi na hivi, hapati fursa ya kuenjoy. Akamshawishi mtoto wake mpaka aseme mpeleke kwenye vituo vya wazee. Yule mtoto ikawa nzito kwake. Naam, basi yule kijana alichokifanya akampeleka mama yake beach. Watu wanakaa beach wanapunga upepo. Akamwandikia karatasi kidogo mkononi, akamwambia mama, bakia hapa kidogo, tutakuja kuchukua, punga punga upepo, pumzika. Ikifika muda tutakuja kuchukua. Tukichelewa sana, humu ndani kuna namba za simu watatupigia. Hii karatasi itunze. Kama akaitunza, amekaa, muda unazidi kwenda. Wale watu wamekaa pembeni mule na familia zao, sasa huyu mama mbona amekaa muda mrefu sana? Sasa hivi jua linazama na hapa ni sehemu ya hatari, kando kando ya bahari. Ambia mama, vipi sasa mtoto wangu atakuja kunichukua? Ameniambia atanifuata. Akichelewa sana tumpigie simu, namba iko hapa. Akamwambia niko wapi namba? Akachukua kusoma, imeandikwa yeyote atakayempata huyu mama ampeleke kwenye kituo cha wazee kilichopo karibu. Akamwambia sasa wamsomee ile karatasi yule mama, atashtuka kiasi gani? Yule bwana alikuwa ni muumini, akazungumza na mke wake, akasema na mimi naona tumchukue tuende nyumbani, alafu tutawatafuta taratibu mpaka tuwapate. Kweli wakamchukua akaenda naye mpaka nyumbani. Lakini kusema kweli yule mama hakuchukua muda mrefu, ikawa amefariki. Wanakuja kupatikana wale, wanaambiwa tu kwamba kuna maiti, waende wakaichukue mochwari wakazike. Ni visa vimetokea katika jamii tunayoishi. Sasa mimi na wewe, hebu tuangalie hili swala la wazazi wawili. Kama wametangulia mbele ya haki, washafariki, unawafanyia nini? Hata dua tu ile, Allahumma ighfir lahuma, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe madhambi yao. Allahumma ighfir lahuma, Allahumma ij'al qabruhuma rawdan min riyadil janna, ewe Mwenyezi Mungu jalia makaburi yao ni bustani miongoni mwa bustani ya peponi. Kusema tu katika kila swala nayo inakuwa shida, wameshafariki. Lakini kama wako hai, wako hai, wako vijijini, wako wapi, unawafanyia nini? Haki gani ambayo unawapa? Hii ni ibada nzito ndugu zangu. Wallahi kama tutakuwa makini katika hili, tutakosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atatuweka mbali sana na rehema zake. Wazazi wawili. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia maswahaba zake kwamba atakuja mtu kutoka Yemen. Huyu mtu anaitwa Uwais al-Qurani. Mtu yeyote atakayekutana na mtu huyu amuombe, amuombee dua na amsamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akamgeukia akamwambia Umar, ukikutana na Uwais al-Qarani muombe akuombee kwa Mwenyezi Mungu. Lakini amewataja katika watu watakaokuja baada yenu, yani ni tabi'in, baada ni watoto wa maswahaba. Umar baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia Abu Bakar, Abubakar naye akafariki. Amekuja amekuwa ni Amiri al-Mu'minin, akaikumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa anakaa katika mlango, mahujaji wanaingia katika mji wa Maka kila mwaka, anaulizia, jamani, kuna mtu anaitwa Uwais al-Qarani, nani anamfahamu? Wanaulizana sasa, tunamfahamu yule pale bwana. Akamwita, wewe ndio unaitwa Uwais al-Qarani? Wewe ndio ulikuwa na ugonjwa katika ngozi yako ukapona? Hebu niambie, umewachaje wazazi wako, amali zako ambazo unazifanya mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tukuombe utuombee maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwais al-Qarani alichokizungumzia ni kwamba mimi nawatendea wema wazazi wangu wawili. Na huyu Uwais al-Qarani wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika ndoto zake kubwa ilikuwa kwenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsalimia, atoke Yemen aende Madina akamsalimie Mtume amuone. Lakini kila akitaka kuondoka, mama yake anamwambia utaniacha na nani? Unaondoka utaniacha na nani? Anabakia. Utaniacha na nani? Haondoki mpaka Mtume amefariki sallallahu alaihi wasallam. Amebaki anampenda Mtume kumuona akamsalimie, awe sasa ni miongoni mwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ameshindwa kwa sababu mama yake alikuwa anafanya nini? Anamzuia. Mpaka amefika katika umri mkubwa sasa, amekuwa mtu mzima, ndio anakwenda kufanya hizo ibada za haji, anakutana na Umar. Kwa hiyo akamwambia, kutokana na ulivyowafanyia wema wazazi wako, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutabiria kabla hatujakuona. Kwa hiyo naomba niombee maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msamaha. Kama wewe ndio sahaba wa Mtume bwana, umeishi naye, mimi wewe ndio kuniombea mimi bwana, sio mimi. Sasa hapana, Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akanyanyua dua akamwombea Umar ibn Khattab. Umar akasema basi niambie unakwenda wapi nikuandikie barua wa kukirimu. Akasema mimi napenda nibaki, natembea kwa miguu, nipo kwenye mavumbi na watu wasinijue. Akabakia vile vile. Ni moja katika mawalii wa Mwenyezi Mungu wakubwa. Lakini kitu kilichomfikisha katika hiyo daraja ni nini? Ni birrul walidaini, au kuwafanyia wema wazazi wawili. Kisa cha pili tunaenda kwa haraka haraka. Amali njema ndugu zangu ni swala la zina, kujizuia na zina. Huyu bwana kafika, tunajua hakuna matamanio yenye nguvu na msukumo mkali kama matamanio ya zina. Mtu anakuja kujutia labda baada ya kuwa ameshafanya hayo makosa. Lakini huyu mwanamke anayempenda kabisa amempata, lakini kwa sababu tu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuachana naye. Sasa hili ni swala linaelekezwa kwa vijana. Zina imekithiri katika jamii yetu hivi sasa. Na mtu anafanya zinaa, anamsingizia shetani, sijui anamsingizia nani, anamsingizia uongo mtupu, ni matamanio yako tu. Lakini una uwezo kama ukiweka nia kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, una uwezo wa kujizuia na zina mpaka ukafika sehemu ukaoa, inawezekana kabisa. Na watu wa aina hii ni wale ambao watakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhillu, watu wa aina saba watakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Wa rajulun da'atuhu imra'a, ni yule mwanamume ambaye ameitwa kwa ajili ya kufanya uchafu na mwanamke, dhata mansib, tena mwanamke mwenyewe mwenye cheo, wa jamal, na ana cheo, lakini bwana akasema inni akhafu Allah, mimi sitaki, namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu atakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu kwa sababu ameyashinda matamanio yake. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la zina na mtu kuwa msafi ni moja katika ibada muhimu sana kwa Muislamu. Kijana mmoja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, idhinli bizina. Swali gumu sana. Mtume wa Mwenyezi Mungu, naomba unipe ruhusa, kibali cha kuzini. Anaomba kibali cha kuzini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fikiria kijana aje kwako aseme baba, naomba nikazini, hiyo kazi itakuwa kubwa siku hiyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu bora, hana jazba. Umeelewa ne? Katika mambo anataka kumfundisha. Maswahaba wakakasirika, Sheikh. Kaambia tulieni, tulieni. Njoo hapa. Tulia, njoo. Ndio. Je, unaridhia zinaa ifanyike kwa dada yako? Afanyiwe zinaa? Sema hapana. Je, shangazi yako? Hapana. Je, mama yako? Hapana. Kamtajia ndugu zake wote wa kike. Kijana anasema hapana, siridhiki wafanyiwe. Sasa huyo utakayeenda kumfanyia zina wewe, ima ni binti ya mtu, dada ya mtu, shangazi ya mtu au mama ya mtu. Kwa nini wewe huridhiwa kwako wafanyiwe afu unaenda kuwafanyia watu wengine? Mtume akamshika kifuani na akamwombea na dua. Yule kijana anahadithia baada ya hapo, swala zima linahusu zina na wanawake lilikuwa mbali na yeye mpaka alipokuja kuoa. Hapa tunajifundisha nini? Kwamba matamanio yapo kwa vijana, lakini mtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Weka azma ya kuingia katika ndoa ya halali, jizuie na masuala ya zina. Lakini jamii yetu sasa hivi imechafuka kwa kiwango kikubwa sana. Zina zipo katika simu za mkononi. Sasa hivi watu hawazini kwa kukutana, wanazini kwa kuangaliana. Kutokana na maendeleo ya teknolojia imekithiri mpaka imekuwa kama maji ya kunywa, inakuwa ni kitu cha kawaida. Leo mabinti wasiokuwa na boyfriend mashuleni anaonekana na wenzake mshamba, na kijana asiyekuwa na girlfriend anaonekana kachelewa, anamcheka. Ni lazima kila mtu awe na boyfriend, awe na girlfriend, watoke waende out, sijui wafanye nini, wafanye na mazina. Huu utamaduni wa kimagharibi sio wa Kiislamu, hauna uhusiano na Uislamu, na ni uchafu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala haupendi. Kwa hiyo kama tutaacha kujizuia na zina kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi Mwenyezi Mungu atatufarijia yote yaliyopo katika matatizo yetu. Ya tatu na ya mwisho ni amana. Katunza amana. Na amana imepotea katika jamii ndugu zangu. Leo matajiri wenye kuajiri watu, sio kwamba mtu anamtunzia tu mshahara wake, lakini mtu mshahara wenyewe ni mdogo. Kama ni binti wa kazi nyumbani analipwa sijui shilingi 60,000, 70,000, sawa eh? Akivunja sahani anakatwa. Akivunja kikombe inakatwa, inaandikwa tu. Anafika mwisho wa mwezi anapewa shilingi 20,000. Sasa hii ya nini baba? Anaambia ulivunja vikombe na masahani sijui na manini. Sheikh, dhulma tupu. Dhulma tupu, amana zile.
Ilikuwa umpatie. Sasa tumefundishwa na huyu ndugu yetu, ametunza amana ya mfanyakazi wake mpaka imekuwa mali ambayo anaimiliki yeye, lakini ameifikisha kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi tumekuwa yani kudhulumiana ni jambo la kawaida katika maisha yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo matatu ni mambo muhimu sana. Tuchukulie kwamba wote hapa katika vichwa vyetu, lile jiwe lililofunga mlango wa pango ni matatizo yanayotukabili mimi na wewe. Hakuna mtu humu ndani asiyekuwa na matatizo. Kuna matatizo ya riziki, kuna matatizo ya kipato, kuna matatizo ya maradhi. Kweli au sio kweli? Kuna matatizo ya huzuni, kuna matatizo ya kifamilia, mtu haelewani na mke wake, mwanamke haelewani na mume wake. Kuna matatizo ya magomvi ya kifamilia, kuna matatizo, yani kila aliyomo humu ndani tukimwambia aelezee matatizo yake ni milima ya matatizo. Chukulia hayo matatizo ndiyo jiwe liliofunga mlango wa pango. Yataondoka vipi hayo matatizo? Yataondoka kwa sisi kufanya tawassul ya amali njema tulizozifanya. Sasa tunazo hizo amali njema? Kwa maana nyingine ni kwamba tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kwamba mtu akiamka usiku akamwomba Mwenyezi Mungu na akahudhurisha amali aliyoifanya ambayo anahisi ameifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamuondoshea mawe yanayomzuia na yani matatizo yaliyopo mbele yake. Sasa mimi na wewe tutafakari, hivi tuna amali gani ambazo unaweza ukajivunia kwamba hii nikimlilia Mwenyezi Mungu jiwe lililoko mbele yangu litaondoka? Anza na amali ya wazazi wawili. Jifikirie, je, unayo? Bila shaka wengi wetu hatuna. Njoo katika amali ya pili ya zina, ukaacha kufanya zina, ukashika matamanio yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, tunayo? Wengi hatuna. Yaani mwezi wa Ramadhani unavyokaribia hivi ndio utasikia maswali mengi yanakuja, shehe, sasa kupikiwa iftari na kimada inajuzu? Ndio maswali yetu hayo. Mimi sijaoa lakini naishi naye, na je iftari yake? Yaani baada ya kuulizia zina unayoifanya unaulizia iftari aliyopika. Ufahamu wetu jinsi ulivyo. Unaishi katika zina maisha yako yote. Inakuja Ramadhani unasema iftari, rudi kwenu. Ramadhani kisha tutarudiana. Sasa unaweka nia kabisa in advance ya kumwasi Mwenyezi Mungu, yani unaitanguliza. Sasa tujiulize, tuna matatizo. Unaweza ukaamka usiku ukasema Mwenyezi Mungu na kuomba kwa kujihifadhi kwangu mimi na zina, nisaidie 1 2 3. Wengi wetu hatuna hiyo. Lakini la tatu, amana. Unaweza kuamka ukasema Mwenyezi Mungu, mimi nimekuwa mwaminifu katika kazi yangu, katika biashara zangu, na kuomba kupitia uaminifu huu ninaofanya kutafuta radhi zako, niepushie matatizo, niepushie maradhi. Tunaweza tukamwomba Mwenyezi Mungu kwa hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachokusudia hapa ni kwamba kila mmoja miongoni mwetu, kuanzia mimi mzungumzaji mpaka nyinyi, hebu tuwe na amali za siri. Tuwe na amali za siri ambazo hakuna anayezijua zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio nyingi wala sio kubwa. Utakiwe wewe ufanye amali kubwa sana, ya kwako tu ya siri. Sisi tumeelewana? Maswahaba walikuwa wakishindana katika amali za siri. Abu Bakar alikuwa, kuna mama mmoja mzee jirani na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila siku akitoka Isha anangojea wenzake wote wameondoka, anaingia kwenye ile nyumba. Sahaba mmoja akamfuatilia, anafanya nini? Alivyokwenda kuulizia akaambia, huyu kuna mtu anakuja, mimi simjui, ananiwekea chakula, ananirushia nguo chafu zinakwenda kufuliwa, ananifagilia nyumba yangu. Fikiria, ameamua kufanya amali ya siri mtu asijue, ili iwe tu ni nani kwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusitosheke na hizi ibada zetu za kuswali, za kufanya hivi, watu wanaziona, sio na nini. Tusitosheke, tujiwekee amali za siri, hata kama ni ndogo, hata kama ni ndogo. Huenda hiyo ndio ikaja ikawa ni sababu ya kufanya mizani yako ikawa nzito. Huenda hiyo amali ndogo unayoifanya ikazidi amali zote za swala, funga na vitu vingine. Kwa sababu gani? Uliifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akihadithia cha mwisho anasema, aliingizwa mwanamke peponi. Tena riwaya zingine zinasema mwanamke huyu alikuwa changudoa, sawa muhuni yani, lakini alikuwa jangwani peke yake, akapatwa na kiu, akaingia kwenye kisima, akateremka, akachota maji, akanywa mpaka akatosheka. Anatoka nje akamkuta mbwa.
Ana kiu, ulimi umetoka nje mpaka mate hayatoki, yani mdomo umekauka. Akasema la, kweli amepatwa na kiu kweli kweli, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu acha nimlishe, nimnyoshe huyu mbwa maji. Akashuka akachota kiatu chake, akawa anachota kwenye kiatu, anamletea mbwa, anamnywesha mpaka mbwa akatosheka. Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, ameingizwa mwanamke huyu peponi kwa sababu ya kumnywesha mbwa maji. Fikiria matendo aliyoyafanya ya kumwasi Mwenyezi Mungu na tendo moja tu ambalo alilifanya directly akitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala limepita amali zote zingine alizozifanya. Sisi tuna madhambi mengi, lakini tukiwa na amali za ikhlas na nia za siri baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu, wallahi zitatuokoa na hayo maradhi mengine. Ndugu zangu, leo ndo tunahitimisha mlango wa babul ikhlas wa ihdharu nia, mlango wa ikhlas na kuhudhurisha nia katika matendo yetu yote. Bila shaka tumejifunza mengi. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie darsa hii ambayo tumeisoma katika kipindi cha wiki kadhaa ya mlango wa nia wa Imamu Nawawi iwe ni sababu ya sisi kuweza matendo yetu yakawa ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni sababu ya kubadilika, iwe ni sababu ya kufanya vitendo vya siri kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na darsa hii vile vile iwe ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu aweze kututakabalia na iwe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chelewa sana. Muda unaruhusu?
Ndio maisha bado kuna
Sijui kama kuna maswali ya haraka haraka labda, lakini
Kuna swali la haraka haraka, labda tu maswali mawili inshallah, kwa watu ambao wanawezekana maswali wanaweza wakasahau mpaka Ijumaa. Maswali mawili ya haraka haraka. Naam Sheikh.
naam Sheikh.
Faida ya wasikilizaji na wasomaji. Huu mlango unaelezea nia na kufanya mambo kwa ikhlasi, lakini sasa tumeona hao mabwana walifanya mambo yao kwa siri, lakini imefikia tena wanayadhihirisha.
Uko sio siri. Naam.
Sasa sielewi hapo ikhlasi iko wapi?
Naam. Taban Sheikh ameuliza wale ndugu zetu watatu walifanya mambo yao yale kwa siri, lakini imefika sasa hivi wameyadhihirisha. Sasa ikhlasi iko wapi pale? Sawa eh? Taban hadithi na riwaya haikuelezea kwamba wale watu walizungumza yani kwa sauti au nini, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliotuhadithia. Na taban Mtume anapotuhadithia sisi ina maana yeye kaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mambo yalitokea kabla yake yeye katika mitume waliotangulia. Kwa hiyo ni katika visa ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Jibril alimfahamisha katika mambo yaliyotokea katika mataifa yaliyopita. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili ni kwa sababu ya kujifunza. Tumeelewana eh? Yaani imetoka ile siri kwa sababu ya kujifunza. Imefika sehemu sasa ile ikhlas imekuwa ni lazima idhihirishwe ili watu wengine wajifunze kwamba unapofanya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inakuwa ni sababu ya kutatuliwa matatizo yako. Leo wale watu wasingezungumza wasema, mimi bwana mambo yangu niliyofanya ni siri, kwa hiyo mimi sisemi, fia kwenye pango. Kwa hiyo wangefia mule ndani. Umeelewa eh? Lakini sisi tusingepata faida kwamba kuna watu walikufa tu kwa sababu ya vitu vyao vya siri, lakini tumepata faida baada ya wao kudhihirisha waliokuwa wameyazungumza. Kwa hiyo ikhlas iko pale pale. Lengo ilikuwa ni kuonyesha jinsi gani amali ya siri inayomkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina uzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam.
Swali la pili la haraka haraka.
Alhamdulillah.
Basi kwa swali basi Ijumaa inshallah.
Subhanakallah wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khairan.